Wajawazito katika kijiji cha Kidahwe kata ya Kidahwe halmashauri ya wilaya ya Kigoma wamelalamikia kujifungulia chini nje ya zahanati ya Kidahwe pindi wanaposhikwa uchungu majira ya usiku, huku lawama hizo akizielekeza kwa mganga mfawidhi wa zahanati hiyo aitwaye Jesca Japhet, ambaye wanadai matukio ya aina hiyo yanatokea anapokuwa zamu kutokana na kuishi mjini. Aidha, wajawazito hao wameeleza kuwa wahudumu wote wa zamu wanapaswa kulala jirani na zahanati ili ikitokea dharura watu wapate msaada, lakini ikifika zamu yake amekuwa hatekelezi hilo, na wakati mwingine anapopigiwa simu huwaelekeza wajawazito wazalishwe na wakunga wa jadi kisha atawakuta asubuhi.
Naitwa Shahadu Hamisi Dioya, ni mwenyekiti wa kamati ya afya Kidahwe. Hawa wakina mama wajawazito wanapata shida kila kukicha kwa sababu ya huduma mbovu za manesi wetu. Mama mzazi alishikwa na uchungu usiku wa saa 6, ameenda zahanati, tukakuta hakuna mganga ambaye ni mhudumu wa siku hiyo. Kwa mama alijifungulia chini kwenye sakafu. Lakini matatizo haya yakipelekwa mbele hayafanyiwi kazi ya aina yoyote. Ni mara kibao kuna malalamiko ya wananchi, hususani haya mambo ya uzazi zahanati. Na maana zahanati kuna manesi watatu, mganga mfawidhi na manesi wawili, wa kike na wa kiume. Hawa wengine zamu zao zikifika wanafanya kazi kama ipasavyo, kama walivyoagizwa. Lakini zamu ya mganga mfawidhi ikifika, ni mtu ambaye hajali, hathamini, anafanya shughuli zake na anaishi mbali na kituo, anaishi zake mjini. Kwa tatizo lote likitokea hapa huaga ni matatizo makubwa kwa wazazi. Kwa tumeshalisemea sana. Nami nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya afya, hili swala limeongelewa sana, tumelipeleka mbele, lakini hakuna kinachofanyika chochote. Sasa tunashindwa kulisolve hili tatizo kwa sababu hata mbele likifika halifanyi kazi ya aina yoyote. Yes, nami nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya afya nimewahi kuhudhuria na kuja kuitwa usiku na mama wajawazito na wakiwa na wakunga. Nimekuwa nikifika pale tunampigia, kwa sababu zilikuwa ni zamu zake, tunampigia mganga mfawidhi aje kuhudumia, lakini mama huyo anawaelekeza wakunga kwamba wachukue wagonjwa wawapeleke nyumbani kwao wakajifungulie nyumbani, yeye atakuja asubuhi kwa muda wake.
Kwa hiyo hili tatizo limekuwa linatokea hapo mara kwa mara. Mara ya kwanza lilitokea, mara ya pili likatokea, mara ya tatu likatokea, mara ya nne ilitokea mpaka mama mmoja akafariki baada ya kukosa huduma kwa wauguzi waliokuwa wanatakiwa wampe huduma. Baada ya kutokea hilo tatizo la yule mama kufariki, daktari aliitwa, daktari alikiri na akaomba msamaha, akasema mimi sitarudia tena na naahidi kutengeneza zamu. Hizi zamu tupo sisi watatu katika kituo. Siku kila wiki atakuwa anakaa daktari mmoja mmoja, nani nesi na mimi nakaa. Sasa yeye mwenyewe ndio alitengeneza ile ratiba ya kuweza kutengeneza zamu. Wale wenzake wawili, manesi wawili wamekuwa wakiwepo kwenye zamu zao, lakini yeye zamu yake hawepo, anakuwa yuko mjini. Na kama unavyofahamu taratibu za uuguzi hizi ni tofauti na vitengo vingine. Kwa mfano mwalimu akikaa mjini sawa, mtendaji akikaa mjini sawa, lakini sio muuguzi. Na baadaye mimi nilifika mahali nikaenda kulalamika kwa DMO. DMO naye akakiri kwa kupitia kwenye baraza, akasema nimemwagiza dokta na wenzake watengeneze zamu, wahakikishe kwamba kila siku ya kituo, kila siku ya kazi asikosekane mtumishi kwenye kituo.
Upande wa afya, mganga tuliye naye hapa Kidahwe hatendi haki kama inavyotakiwa. Wakina mama wajawazito wamejikuta wanajifungulia chini kwenye sakafu bila yeye kuwepo na wakati ni zamu yake. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa Kidahwe tunapata shida kubwa sana kupitia upande wa afya. Kama mganga mkuu hatupati ushirikiano naye kwa sababu anatutelekeza na ni chanzo cha wakina mama vifo vya mama na mtoto. Yeye kama mganga mkuu anavisababisha. Kwa hiyo basi sasa tunaomba serikali itusaidie, ituletee mtaalamu ambaye anajali vifo vya mama na mtoto ili tuweze kusaidiwa kiundani zaidi.
Alipotafutwa, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma Lusajo Mwakajoka alikiri kupokea taarifa za tukio hilo na kueleza haya.
Of course tulifuatilia, umeona, tulifuatilia, lakini pia na kumtaka mganga kutoa maelezo tukio zima lilivyokuwa hapo kituoni. Na kulingana na scenario za kituo hawana nyumba ya mtumishi hapo. Kwa hiyo tulichokuwa tumeadvise ni kuweka ratiba na wakae jirani, umeona. Lakini kwamba hata huyo mganga nadhani amepanga sasa, alisogea amepanga maeneo ya jirani. Kwa hiyo nadhani baada ya kupigiwa simu hiyo saa 8, nadhani ukihesabu kwa mida aliyofika ni dakika 15 kufika kwenye kituo chake, umeona. Lakini very unfortunately akamkuta mama ameshajifungua.
Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la 7. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu 3. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 01 0377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.